Lazima tukubaliane hayo. Hatuna tena vijana, au kwa sababu ya wingi wa watu, mchanganyiko umezidi, nyumba zetu hazina maadili. Ndani ya nyumba zetu tumepungukiwa, hatuna ulezi ule wa zamani. Zamani mtoto wa mwenzio alikuwa wa kwako, una haki ya kumsema, una haki ya kumtandika, lakini sio leo. Naomba turudi kwenye maadili. Sisi ni wakina bibi, hatutakuwa na mabibi tena kama tulivyo nao sasa. Hawa mabibi kizazi kinapotea, ushoga umezidi, lakini tuwe wawazi mbele ya watoto wetu, mbele ya wajukuu zetu. Turudi tukae nao kwenye nyumba zetu, tuwaambie haki yetu, tunakwenda wapi. Kama ulikuwa na wajukuu, kesho kutwa huyu mtoto wako hana wajukuu, sababu ushoga umezidi wakina mama. Wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanasagana. Jambo la aibu la kutia aibu sisi kwetu Wanamanga, hatuna kizazi tena, hasa tukitegemea kwamba hapa tuko barabarani, tuko katikati. Umalaya umezidi, hatuogopani, hatuogopi wazazi, hatuogopi nani. Hawa vijana wametuharibu. Vijana wetu tuliowalea vizuri, ndio maana wanaonekana wanang'ara, lakini kesho na kesho kutwa hatuna watoto kwa sababu wanawaharibu. Sasa hivi wanapita na madawa yao, wanaenda kwenye starehe, wana matubu yao wanayotembea nayo, wanawaharibu watoto, hawana kizazi huku, hamna. Tusiwaogope kuwaeleza ukweli watoto, tusiwaogope kukaa nao, tuishi nao, tuwe marafiki nao, tuwaambie hali halisi, wanakwenda wapi na wametoka wapi. Sisi ni wakina bibi, sisi ni wakina mama, tusiwaogope vijana wetu, wawe marafiki zetu. Wakina mama, mtanisamehe, nimeongea haya kwa uchungu sana. Inatisha, inatia aibu. Ukipita hapa jioni kwenye saa 1, saa 12, hebu angalieni mabinti wenu jinsi wanavyokuwa barabarani. Ni watoto wa wenzetu waliokuja kusoma, lakini masomo yako mbali nao. Wanakamata wanaume, mabinti wanakamata wanaume, watu wazima wanawake wanafungia watoto wa wenzao, wanawasaga kwenye nyumba zao. Siogopi kusema hilo kwa sababu hali ni mbaya sana. Siogopi kulisema hilo kwa sababu lazima niwe muwazi. Ili kuponya hawa vijana wetu lazima tuwe wawazi, lazima tusiwaogope sisi.